Mwanaume ujanja, ujanja wanaume, ujanja mko nao ni ujanja kidogo. Nauliza hivi, ni vipi wewe utauza shamba, uchukue ununue kuku, umeuza shamba ununue kuku, alafu huyo kuku umpeleke, uende ukachukue umbwa na umbwa umlete hapo. Umbwa atakula nini? Hili shamba ndio ungepanda chakula yule umbwa akule. Sasa umeliuza, umeenda kununua umbwa. Umbwa unamleta wapi kwa ploti? Mahali umepangisha, atakula nini? Umbwa huwa anakula. Kwa hivyo ni hiyo shamba ulime, uvune, ununue kuku, uende ukalete umbwa. Manake kesho utalima tena, uvune, umbwa endelee kukula. Hapa nasema nini? Mwanaume unauza shamba, ushamaliza kuuza shamba, unapeleka mahari kwa mko wako, unaenda kuoa bibi. Huyo bibi utamuoa umpeleka wapi? Kwa ploti. Na hapo kwa ploti umpeleka atakula nini? Ni utafute mwanaume ulime shamba uvune, ununue ng'ombe na mbuzi upeleke ukapatiwe bibi. Bibi akuja endelee kulima lile shamba akikula. Ukimlete bibi jua tayari yeye amekuja kukula. Bibi hakuna kitu kingine huwa anakuja kufanya. Kwa hivyo usifanye ujinga mwanaume. Hilo shamba lima, lima kabisa, utoe mifugo hapo chini. Ng'ombe ziko hapo chini ya shamba zimetokezea mikia. Bado wewe kuvuta tu utoe ng'ombe nzima. Na kuvuta ni kulima, uvune mahindi, uuze gunia 10, ununue ng'ombe. Peleka kwa mkwe, mlete mwanamke hapo nyumbani aendelee kulima, aendelee kukula. Sio atuuze shamba, alafu uende ukapangishe nyumba, alafu ushapangiza nyumba, uende ukaoe. Unaoa sasa bibi akufanya nini hiyo? Hiyo ni upuuzi wanaume. Changamkeni wanaume. Hiyo haifai. Lima kwanza, uvune. Ushavuna, nunua ng'ombe, mbuzi, peleka kwa mkwe wako. Basi enda ukalete bibi. Ushamlete bibi, itakuwa umelete mahali pake, mahali pema. Atalima, mtavuna, mtakula, mtasomesha watoto, mtaishi na mtakuwa vizuri. Sio ati uuze shamba uende ukanunue bibi. Hiyo ni upuzi mtupu wanaume.